Tunamtukuza Mwenyezi Mungu na tunakushukuru wewe mtazamaji kwa sababu jioni ya leo tunakuomba tuambatane pamoja katika mafunzo ya Biblia, mambo mazuri ambayo yanatufunza jinsi ya kutafsiri ama kufasiri Biblia ili tupate kuelewa kusudi kubwa la Mwenyezi Mungu katika maandiko. Siko peke yangu, niko na walimu, lakini kabla niwalete kwenu, nikubali nimwombe mwalimu wetu Charles atufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu unayetupenda mno, pokea shukurani zetu, sifa na utukufu kwa ajili ya huruma zako na upendo wako mwingi kwetu. Tunakualika kwa namna ya pekee Bwana, tunapojadiliana na kufafanua neno lako. Hebu Roho Mtakatifu, mwalimu wa pekee aliyefufia manabii, atufunulie sisi pamoja na mtazamaji wetu ili tupate kulielewa neno lako. Karibu Bwana, waandamane nasi tunapoanza hadi mwisho, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Asante. Mtazamaji, aliyetuletea ombi ni mchungaji wetu Charles Nyamwega. Mwalimu, karibu kwenye kipindi. Ama niongeze Charles Beg Nyamwega.
Asanteni sana.
Karibu mwalimu.
Yote ni majina yangu. Mtazamaji, karibuni sana, na mimi ni mwenyeji wa Nakuru. Karibuni watu wa Nakuru katika kujadiliana lesson yetu.
Asante. Mwalimu, naona umeshika salamu zetu za Waluhya. Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye ni mzee wa kanisa kule Kahawa, naitwa Mwalimu Joseph Mburu. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mtazamaji, karibu sana. Nafasi ni nzuri, tuchague neno la Mungu, tubarikiwe pamoja. Karibu sana.
Asante. Na mimi ni Peter Sitati. Walimu, nafikiri mada yetu kuu ni lugha, fungu na nini kingine? Na muktadha. Walimu, mkiongea mtakuwa mnaweka kipaza sauti kwenye vinywa vyenu ili tupate kuelewa. Nafikiri kama tulivyoangalia na kuona wiki iliyopita walimu, tuliona kwamba kusoma kwetu na kuelewa kwetu katika Biblia ni hapa kidogo, hapa kidogo. Tulisema kanuni juu ya kanuni. Sasa ina maana kwamba tunatafuta fungu huku na huku ili tuweze kuambatanisha, halafu mwisho tupate maana iliyokusudia na yule ambaye ni mwandishi. Na tumepewa aya ya kukariri ambayo inapatikana katika Kumbukumbu la Torati 31 mstari wake ni wa 26. Ndugu yetu na mwalimu wetu Joseph, tuombe ukatusomee.
Haya, fungu inasema, toeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Ndio. Asante.
Yes.
Mwalimu Charles, tunakuta unajua ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, nenda ulete mawe mengine nikayaandike. Unajua alikuwa mawe ya kwanza alikuwa ameyavunja Exodus ama Kutoka 32 wakati walitengeneza sanamu ya ndama ambayo ni ya dhahabu. Musa kwa hasira yake akatupa ikaanguka. Sasa hapa tunaona Mungu Kumbukumbu 10 anamwambia leta niandike tena. Na tunaona ni Mungu mwenyewe anaandika tena na chanda chake. Tungekuwa na nafasi tungetafsiri chanda ni nini ieleweke, lakini hatuna nafasi kwa sasa. Lakini tunaona kwamba tukienda katika Kumbukumbu la Torati 31 kuna sheria zingine tena Mungu anatoa. Alafu Musa anamwambia, Musa anaandika, ile tunaita dictation. Sasa anamwambia alafu Musa ananukuu. Na tunaona kwamba hapa imesema twaa chuo cha nini? Cha sheria. Sasa inamaanisha ni kitabu ambacho kimeandikwa na mkono wa nani? Wa Musa. Mwalimu, pengine tu kwa mkutasari, ninajua hapo nikikuachia nafasi utahubiri, lakini kwa mkutasari tu katika jambo hili.
Hata hivyo huko ni kuhubiri mwenyekiti wetu.
Ndio.
Kwanza ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu ni wa mipango.
Ndio.
Yeye kwanza kabisa alikuwa amemwambia Musa lete mawe, akaandika zile amri 10 ambazo tunasema ni sheria takatifu.
Ndio. Ndio.
Na pia unajua wana wa Israeli walikuwa ni jamii na walikuwa wako jangwani kule.
Na walihitaji kuongozwa katika kufanya mambo mbalimbali.
Kweli.
Hii unajua inanipa pia mfano mzuri kama vile Qur'an na hadithi.
Mm.
Hadithi ni kufafanua Qur'an.
Mm.
Kuna mengine ambayo yana vipengele vidogo vidogo ambayo lazima yafafanuliwe.
Kweli.
Kwa hivyo hizi amri 10 ziliandikwa kwa mkono wa Mungu na zikawekwa ndani ya sanduku la agano.
Mm-hmm. Ndio.
Ndani ya sanduku la agano.
Ile nini Wafalme wa Kwanza 8:9. Aha.
Alafu baadaye Musa akaweza kuambiwa akaandika kitabu kingine.
Mm.
Wataalamu wa Biblia wanasema karibu sheria 600 ambazo hizo ziliwekwa ama hizo amri ziliweka nje ya sanduku la agano, na inasema iweze kuwa shahidi.
Mm-hmm. Mm, ya sanduku. Mm. Mm.
Iweze kuwa shahidi. Maana yake ni kwamba ilikuwa ni mwongozo wa wana wa Israeli katika ibada zao na mambo mengine, sheria za afya, sheria za ibada, hizo zote ziliandikwa ili kusudi kuwaongoza.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Kula, kunywa na sikukuu.
Na sikukuu.
Sasa mwalimu, swali, kwa nini nimekuuliza hivyo? Je, tusipoelewa hiyo tofauti nini kitatendeka?
Hata wacha mwalimu kutoelewa, hata wengine wamekosa kuelewa kiasi ya kwamba kuna zile amri za Mungu 10 ambao ni za milele ambazo hazitanguki, na kuna hizi 600 ambazo zilikuwa ni za maagano pamoja na makafara ambazo zingine Yesu Kristo aliweza kuzifuta pale msalabani, kwa sababu wakati ule ilikuwa mtu anapotenda dhambi anamchukua mwana kondoo mpaka kwa kuhani.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Akifika kwa kuhani anaungama dhambi zake juu ya yule kondoo, alafu yeye mwenyewe anapewa kisu, anamkata shingo yule mwana kondoo, damu inamwagika kuashiria ya kwamba sasa dhambi zake zimekuwa transferred kwa yule mwana kondoo ambaye hana hila.
Ndio. Mm. Mm. Anamchinja, ndio. Mm. Zimesamehewa. Mm. Kwa ule mwanakondoo.
Kwa hivyo yule kondoo ambaye hana dhambi anachukua dhambi za mwenye dhambi, na mwenye dhambi anabaki kuwa nini?
Mm. Mm.
Kuwa hana dhambi, kukiashiria Yesu Kristo ambaye Yohana anasema katika Yohana 1:29 anapoambia watu, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Achukuae. Sasa ina maana kwamba kama ninakuelewa, ina maana kwamba tusipoelewa tutakosa kujua ni sheria gani zilizoondoka, ni sheria gani bado ziko.
Hapo ndio nilikuwa naelekea mwalimu, kwa vile tu
Mwalimu, niliona unachukua muda. Nikaona kama
kwa hivyo hapa tunaona kwamba tunapoelewa vizuri maandiko matakatifu itatusaidia hata kuweza kujua ni yapi ambayo yana apply directly kwa maisha yetu sasa na ni yapi ambayo yaliishia msalabani, kuliko kusimama kama mchungaji na kusema kwamba yote Yesu alimaliza msalabani, kwa hivyo tuibe, tusini, tuue, tunywe pombe.
mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Aha. Mm. Mm. Tunywe pombe. Mwalimu Joseph, tunakuta kwamba Biblia ilitafsiriwa katika lugha nyingi. Pengine utupe ka historia kadogo juu ya vitu hivyo vile vilivyotendeka.
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Asante sana, nashukuru sana. Na kwanza nishukuru mwalimu mwenzangu kwa vile ameweza kutupatia ama ameweza kutuelezea kuhusu hiyo fungu ambayo inatuongoza siku ya leo.
Mm. Mm. Ndio, kweli.
Na ukiangalia Biblia katika historia yake utaona kwamba kutoka zamani ama tunaambiwa, ukiangalia saa hii vile tunaishi, tunaambiwa tuna lugha nyingi sana ziko duniani.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lugha ni kama 6,000 na ni nyingi na kuendelea.
Mm. Kweli.
Na tunaambiwa mpaka saa hii lugha ambazo zimeweza kutafsiriwa ambazo Biblia imeandikwa kwazo ni kama lugha 600.
Mm. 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 600. Mhm.
So hili ni jambo la kutuonyesha kwamba asilimia kama 10 tu ndio inaweza kusoma Biblia na kuelewa neno hili ama chuo hiki ambacho tumeambiwa kwa lugha zao.
10% tu. Mm. Mhm. Mhm.
Na so tunaelewa kwamba lugha zikiwa nyingi ni kusema kwamba kuna watu wengi ambao bado hawajaweza kupata neno hili kwa lugha zao kama vile wangetaka.
Mm. Mm. Mhm.
Na tunashukuru sana kwa wale waliweza kutafsiri hizo lugha kwa sababu waliweza kutusaidia na kusaidia watu wengi kuweza kufahamu mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kama vile alivyokuwa anataka kutoka zamani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mwalimu Begi, tunaona hizi lugha zilipotafsiriwa katika lugha tofauti, ni nini kimetendeka ama umuhimu gani ama ni nini kimefanyika ambacho tunaweza sema ni vizuri ama imeharibu? Endelea mwalimu.
Mwalimu, unajua ni wataalamu wachache sana ambao wanaweza kuzungumza na kuelewa lugha ya Kiebrania na Kigiriki na Kiaramaiki, lugha ambazo hazitumiki duniani sasa, kwa sababu Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, hizi ni lugha ambazo zinatumika widely.
Kweli. Ndio. Mm. Kweli.
Lakini bahati mbaya lugha hizi tatu za Biblia, the original languages, hazizungumzwi sana.
Mm.
Ingekuwa Ni msiba kama Biblia ingebaki katika hizo lugha, maana watu wengi hawangeelewa, ingekuwa imefichwa.
Mm. Mm. Ingekuwa imefichwa.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hizi Biblia kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali, Biblia kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali imesaidia habari njema ya Mungu ama neno la Mungu kufikia watu wengi na kuweza kumjua Mungu zaidi kuliko wachache ambao wangemjua wakati huo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo faida kubwa ni kwamba neno la Mungu limewafikia wengi ambao haingewafikia kama Biblia haingetafsiriwa kwa hizi lugha nyingi.
Mm. Je, ni hilo ndilo lilitendeka wakati wa kina Martin Luther?
Yeah, especially wakati wa Reformation.
Mm.
Unajua Biblia ilikuwa katika lugha zile za kiasili na ilikuwa ni mabishops peke yake ndio wangesoma, kwa hivyo mtu wa kawaida angeelewa.
Ya Kilatini. Mm.
Sasa Martin Luther akina Tyndale waliweza kutafsiri Biblia kwa lugha yao, Kijerumani, Kiingereza, na kwa sababu hiyo Biblia ikawafikia wengi na wakaweza kuelewa, kumbe mambo mengine tulikuwa tunaambiwa ni Biblia, kumbe hayamo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na hii ningependa pia kumwambia mtazamaji wetu ya kwamba ukweli, jisomee Biblia, usitegemee mchungaji peke yake, maana kuna mengine wanaongea ambayo hayako kwa Biblia.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mwalimu, ni kwamba ni faida, ni yeye amesema.
Anasema Mungu amesema, kumbe ni yeye.
Kwa hivyo ni vizuri watu wakati wa matengenezo walijisomea Biblia kwa lugha ambao wanaelewa, na kwa njia hii ukweli ukaweza kujulikana, na Waprotestanti wakaweza kuprotest kutoka kwa lile kanisa kuu kwa sababu ya kanisa mama.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Kanisa mama.
Na pia vile mchungaji anasema,
Mm.
unajua ukisoma kitabu cha Mathayo 24, wakati Yesu alipokuwa anatoa alisema kwamba asomaye na afahamu.
Mm. Afahamu. Mm.
Kumbe Yesu alijua mtu atahitaji kujisomea Biblia.
Mm. Mm.
So inamaanisha kuna uzuri mwingi sana wa Biblia kutafsiriwa katika lugha zetu, na imeokoa roho nyingi sana kutoka wale walianza matengenezo kutoka zamani mpaka ikatufikia sasa.
Mm. Mm. Katika lugha. Asante. Mm. Mpaka zama hizi. Mwalimu Joseph Mburu, katika Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika kila haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Yes.
Je, katika mazingira ya kuelewa maandiko, fungu hili linatusaidia vipi?
Asante. Nafikiria fungu hili ni la kipekee sana.
Mm.
Na linatuambia kwamba jambo la kwanza ni kufahamu ya kwamba maandiko yana pumzi ya Mungu.
Mm-hmm.
Hiyo ni kitu ya kipekee sana.
Ndio.
Kwa hivyo wakati wote tunapofikiria kuyasoma na kuyasoma, tujue ni pumzi ya Mungu iliyo hai.
Mm. Mm-hmm.
So uzuri na umaana na umuhimu ya kuelewa maandiko ni kujua ni kitu gani Biblia imeweza kuzungumzia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kitu kikubwa sana tunaona katika Biblia ni ya kwamba kuna historia, kuna mambo ya zamani ambayo inatufunza na kutuonyesha kwamba Mungu na chanzo chetu tulianza wapi na ni kwa nini tumefikia mpaka saa hii.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Na pia jambo lingine ambalo ni la msingi ni ya kwamba mpango wa wokovu wa Mungu wa mwanadamu uko ndani ya Biblia.
Mm-hmm. Ndio.
Ameweza kuelezea kwa kipana na kirefu.
Mm. Mm-hmm.
So kulingana na mimi naona ya kwamba umuhimu ya kuelewa maandiko ni tuelewe kama vile hiyo fungu vile imesema kwamba kuna maandiko ambayo ni ya kutuonya, kuna maandiko ingine ni ya kututayarisha, ingine ni ya kuturekebisha.
Ndio. Mm. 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 Mm.
So kila andiko na sababu yake.
Mm-hmm.
So
Mwalimu, mchungaji wetu, tunaambiwa kwamba ina pumzi ya Mungu.
Manake kama vile sisi tuko na pumzi ya Mungu tu hai.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo pia inaturudisha katika Waebrania 4:12. Neno la Mungu li hai na lina nguvu.
Mm. Ndio.
lina nguvu.
Lina nguvu, na pia kwa sababu ya uhai wake linabadilisha.
Mm. Mm-hmm.
Linabadilisha. Kwa hivyo kuelewa maandiko itasaidia mtu kuweza kumwelewa Mungu wake na kujua jinsi ya kuenenda ili mtu wa Mungu uweze kukamilika.
Mm. Ehe. Mm-hmm.
Maana lengo na madhumuni ya neno la Mungu ni kuweza kuturudisha katika uhusiano mwema na Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba Mungu anakusudia ya kwamba kupitia kwa neno lake watu wake wapate kumrudia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naona ndio sababu kinatuonya ili tuweze kukamilika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yes.
Tunaona mada tatu katika maandiko, walimu, pengine mzipige msasa kwamba kuna vile Mungu katika historia alikuwa anaishi na watu. Tunaona pia uokovu unapatikana katika Biblia nzima. Na mwisho tunaona hapo imetuambia mwisho kwamba Pia itusaidie tuishi maisha ambayo yanakubalika mbinguni. Walimu, nafikiri nimeiweka tu kwa muktasari ili nyinyi mkayafunue. Mwalimu Begi.
Sasa mwalimu, God has given us standards. Mungu ametupa viwango. Na kulingana na mahusiano yake na watu wake all along. Ni bahati mbaya kwamba Mungu ana wafuasi wachache katika duniani ukilinganisha na shetani. Kwa hivyo katika dunia hii kuna nguvu mara mbili. Kuna nguvu ya giza na nguvu ya nuru. Naona? Na kila nguvu iko na silaha zake. Neno la Mungu. Mungu ameleta neno lake ili lipate kuangazia watu wake.
Kweli.
Lipate kufunua mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Ili watu wake wapate kujua ni nini makusudi ya Mungu. Ili watu wa Mungu wapate kukaa kwa Mungu. Ukweli ni kwamba hata kama kuna Biblia duniani sasa, watu wengi bado wako gizani. Wako gizani maana nguvu za giza zimeweza kuwachukua. Kwa hivyo neno hili kulingana na vile historia ya ulimwengu inaendelea tangu mwanzo, Mungu anavyoshughulikia watu wake, la muhimu ni kwamba angependa watu wajue mapenzi yake. Na mapenzi yake ni neno lake.
Kweli.
Ndio sababu Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo neno hili la Mungu ni taa, ni mwongozo.
Nikakutenda dhambi, ndio.
Na kwa hivyo Mungu amekusudia kwamba tunapoelewa neno lake, tunapoelewa maandiko matakatifu, tupate kurudi katika hali ambayo anataka tuweze kuelewa.
Asante. Mwalimu Joseph, nafikiri kwa kufunga hapo tu tunakuta kwamba tukisoma Kumbukumbu la Torati 32, tunaona kwamba wana wa Israeli walijikwaa kwa maandiko na maneno waliyoambiwa wayafuate na watende hawakutenda.
Yes.
Wakaenda kinyume, wakavunja sheria za Mungu. Alafu tunaona vile inavyoongea inakuwa inaonyesha kwamba ukisoma mstari wa 46 47 inaonyesha kwamba ni muhimu sana, ilikuwa muhimu sana wao wafuate.
Kweli.
Je, huo muhimu ni upi?
Asante.
Ama umuhimu wa kufuata neno lililoeleweka ni?
Ni kweli. Kama vile mwalimu mwenzangu ametoka kusema, kusudi kubwa la Biblia ni Mungu kutuonyesha mpango wake dhidi ya mwanadamu.
Ndio.
Na zaidi upendo wake na wokovu wake. Na ukisoma wana wa Israeli wengi hawakuweza kuelewa mpango wa Mungu. Hawakuweza kuelewa.
Kweli.
Na tunaona Mungu alitaka wana wa Israeli wakiweza kutii maagizo yake na amri zake wangezidishiwa maisha marefu.
Kweli.
Ukisoma hiyo fungu inakuonyesha kwamba kama wangetii na wasikize sauti ya Mungu na washike sheria zake, maisha yao yangekuwa mazuri katika nchi ambao wangemiliki na maisha yao yajayo.
Ndio.
Na inatuonyesha hata sisi mpaka saa hii ni ya kwamba tukitaka kuwa na maisha mazuri, maisha marefu, lazima tutii amri za Mungu. Lazima tutii neno la Mungu ambalo ametuachia siku ya leo, ambalo tunalisoma. Tukilitii maisha yetu yatakuwa mazuri na yatakuwa marefu.
Mwalimu Begi, unapofikiria kuongeza, walimu, muda wetu umekwisha, baki dakika 5 tu na bado tuko mbali. Ningependa tu ile tunasema tung'ang'ane ili tusije tukapatikana nyuma mambo yote yaweze kueleweka. Mwalimu, nakuta kwamba katika Biblia kuna maneno na kuna maana ya hayo maneno. Je, katika himaya yetu ya Ukristo na uongofu, ni vipi tunaweza elewa jambo hili la maneno pamoja na maana ya maneno?
Asante sana mwalimu. Kwanza kabisa ulimeniambia ninapofikiria kuongeza na pia niweze kuenda mbele.
Lakini kwa muda mfupi mwalimu.
Naongeza kwamba Mungu alichagua Israeli pamoja na lugha yao ili aweze kujifunua kwao. Akajifunua katika mazingira yao ili waweze kumuelewa Mungu na wamtangaze.
Kweli.
Naona? Kwa hivyo kupitia kwa lugha hiyo yao ya Kiebrania, Mungu alitarajia kwamba mataifa mengine waweze kumjua Mungu.
Kweli.
Naona? Kwa hivyo kusudi hawakufanya hivyo.
Nao hawakufanya hivyo.
Kusudi la Mungu kuweza kujifunua katika maandiko matakatifu kwa watu wake, mimi na wewe mtazamaji, ni kwamba tupate kumjua Mungu wetu na tujue mapenzi yake na tuweze kuambia wengine ili sifa za Mungu siendelee kuenea katika ulimwengu.
Aha. Ndio.
Amen.
Sasa katika Biblia mwalimu, tunajua kwamba katika kila lugha, kila neno, lugha ina maneno na hayo maneno yana maana yake.
Yana maana yake, ndio.
Naona katika Biblia tunaona kwamba kuna maneno mengi ambayo yametumika, na ningependa kutumia neno ambalo ni la kawaida sana. Unasikia watu wanasema Sabbath shalom, Shabbat shalom, sabato ya amani. Neno hili shalom Katika Kiebrania lina maana ya amani, shalom. Ndugu zetu Waislamu wanasema salam, maana hizo zote ni lugha za Semitic languages. Kwa hivyo tunaona kwamba hili neno kando na kuwa na amani, lakini pia limejaa, ni nzito zaidi ya hiyo, kwa sababu hiyo shalom, hiyo amani haimaanishi amani ambayo haina vita, ni uzima kabisa.
Kweli.
Uzima kabisa, hata uzima wa afya, hiyo ni shalom. Kwa hivyo hili neno kando na kuwa na maana, the immediate meaning in the context, pia lina maana kubwa, lina maana kubwa. Kwa hivyo maneno katika maandiko matakatifu tunaposoma, tunapoona maneno lazima tuweze kuelewa kando na ile meaning ama maana ya unayoona ya kawaida, pia kuna maana, tujaribu kuelewa maana zaidi, na kwa njia hii tunaweza kuelewa Biblia vizuri so that we can apply it into our lives. Yes.
Mwalimu, nafikiri kwa kufuatisha tu kwa vitu ambavyo amenena, tuliona kwamba dhana kuu ya Biblia ni wokovu. Je, katika kuelewa maneno na maana yake inatusaidia vipi katika hali hiyo ama mwongozo wa wokovu?
Asante, nashukuru sana. Katika hali hiyo utaona kwamba ni vizuri tunaposoma Biblia pia tuelewe kuna maneno yametumika katika Biblia ambayo yako na maana zaidi ama yako na utajiri, tunaweza sema kama yako na utajiri, yako na uzito mkubwa, yako na maana ndefu.
Kweli. Kweli.
Na kama vile mwalimu mwenzangu ametoka kusema ni ya kwamba mengine hata ukiyasoma uyasome na umalizie pale. Ametoa mfano kama Shalom. Hilo ni jina ambalo linaashiria kutangaza amani. Unaona? Lakini pia lina uzito mkubwa. Pia kuna neno lingine pia ukisoma katika Biblia utaona kwamba kuna neno limetumika sana kama fadhili. Ukisoma kama kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:6, Suleimani alipokuwa anazungumza, alipokuwa anachukua mamlaka, alipokuwa anazungumzia fadhili ambayo Mungu amemfanyia baba yake Daudi.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini ukisoma vizuri utaona kwamba fadhili ambayo unazungumzia pale sio neno fadhili peke yake. Kuna upendo, kuna huruma, unaona? So neno hilo limebeba uzito mkubwa sana. So tunaposoma Biblia lazima tukue makini, kwa sababu ukiona hata katika Zaburi 57 mstari wa 3, hiyo Daudi ameendelea kuzungumza zile fadhili zote ambao Mungu ameweza kumpatia.
Ndio. Zaburi 66:20.
Ehe, pia inazungumzia hali hiyo. So utagundua kwamba kumbe neno hili fadhili ni tajiri, liko na uzito mkubwa. Biblia inapolitaja sio fadhili tu peke yake, kuna huruma, kuna upendo, unaona?
Kweli.
So linabeba uzito zaidi.
Asante mwalimu. Tumbaki ni dakika 2 tu. Kuna maneno ambayo pengine wanaonekana sana. Kuna hilo neno wamesema fadhili ama rehema, kuna uzuri, kuna nini, neno gani lingine walimu? Kuna maneno kadhaa ambayo yanaonekana katika Biblia nzima. Mbona yatumike hivi katika maandiko mwalimu?
Mtazamaji, katika Biblia ile hii lugha asili ya Biblia Kiebrania, kwanza ilikuwa haina, tulikuwa hatuna full, haikuwa ina punctuation, viashiria iliandikwa tu mfululizo.
Ndio. Haikuwa na viashiria.
Kwa hivyo kuna njia moja ambayo Mwebrania akitaka kuweka uzito, ufafanuzi zaidi, yani kutaka kusisitiza kitu, that's the right word, neno linarudiwa.
Ndio.
Yesu anasema amin amin nawaambia, amin amin.
Amin nawaambia.
Naona hii angesema tu kweli nawaambia, anasema kweli kweli ninawaambia. Maana yake ni kwamba anaporudi hiyo neno katika mantiki ya Kiebrania linaporudiwa hivyo, maana yake ni kwamba hilo neno lina umuhimu sana. Kwa hivyo katika maneno ambayo yametumika ndani ya Biblia ama vile maneno yamepangika katika kupanga, Mwebrania alitaka kuweza kuweka sisitizo kwa kitu fulani ili unaposoma uweze mtu Yesu anaposema amin amin nakwambia amin amin, utashtuka useme yenyewe hapa kuna sisitizo.
Kweli.
Hiyo ndio njia moja ambayo ilikuwa inawasaidia ama inatuma ujumbe ya kwamba hili ni neno la muhimu, tafadhali zingatia, tafadhali zingatia. Ni kama vile katika lugha ya kawaida unapoona memo. Juzi ndio nimejua kwamba ile neno memo kando na kuwa na Kiingereza pia ni Kiswahili. Neno memo memo ikiandikwa unaona mtu anaandika ilani ilani ilani. Kwa nini arudie hilo neno?
Ni kwa sababu ana msisitizo iweze kusisitizwa, ama hatari, hatari, hatari.
Msisitizo. Mm-hmm.
We ukiweka hatari moja watu hawataona umuhimu, lakini ukiweka mara tatu, hiyo ni mfano wa kawaida ambao unaonesha vile Biblia maneno yalivyokuwa yanarudiwa, na yanaporudiwa yanaweka maana zaidi na sisitizo, ili sisi wasomaji tuweze kuzingatia hiyo.
Asante. Walimu, nafikiri tumefika wakati ambapo ni wa mapumziko, na mtazamaji, nafikiri walimu wanaeleza vizuri, wanaleta mambo haya yaeleweke vizuri. Neno hili ufafanuzi wa Biblia unapata kueleweka, na tunaona kwamba tunagusa vipengee tofauti vyote vikiungamanika katika neno la ufafanuzi, ili unapoelewa itakuwa afadhali kuliko usome maandiko na haujapata mwongozo ya kuweza kuelewa neno hili. Lakini najua walimu wanaleta vizuri na tunaenda mapumziko, lakini tutarudi baadaye ili tuweze tena kuchanganua vizuri mambo ambayo yamesalia, ili wewe leo upate kushika neno hili, na unaposoma Biblia uwe na ukakamavu wa kujua kwamba naelewa neno hili nalo ni la manufaa katika maisha yangu. Usiende mbali, acha sisi tuende mapumziko. Tunakukaribisha tena mtazamaji wetu ili tuendelee na mada yetu ya siku ya leo, mada ambayo ni muhimu katika mtu kuelewa Biblia. Na walimu wetu waliisha kutueleza wakatuonyesha vile lugha ni muhimu, na tukaonyeshwa kwamba lugha ambazo zimetafsiriwa Biblia haswa kwa sasa ni lugha kama 600 ama takriban 600. Na lugha hizi, kwa sababu Biblia imetafsiriwa katika lugha hizo, imepata kueleweka na umati wa wengi zaidi kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Kumbuka wakati wa zama za giza kuanzia mwaka wa 538 AD mpaka 1798 AD, ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy inasema kwamba Biblia ilikuwa imefichwa katika lugha isiyoeleweka na watu. Lakini baadaye wakati wa matengenezo tukawapata watu kama kina Martin Luther, kina Tyndale, hawa watu wote wakabadilisha, wakaweka Biblia katika tafsiri ya lugha zao mama. Na walipoweka katika matni yao ambayo inaeleweka na watu wa kwao, watu wengi wakaelewa Biblia na uokovu ukapatikana pale na matengenezo na watu wakabadilika. Sasa kumbe ina umuhimu kubwa kubadilisha ama kutafsiri lugha katika lugha nyingi. Na sasa hivi walimu, tulikuwa tunaongea juu ya maneno na maana yake. Na mwalimu pia ametueleza kwamba kuna maneno ambayo ni ya kurudiwa rudiwa katika Biblia. Ndio tukakuja tukaona maneno ambayo yalirudiwa rudiwa ilikuwa inapeana msisitizo ili tupate kuelewa zaidi. Ndipo Yesu alikuwa anasema amina amina nawaambia. Na ukisoma kwingine pia unakuta kuna aya zimerudiwa rudiwa katika Biblia. Na neno ambalo pengine mwalimu alilinena mwanzo, uliongea juu ya neno la rehema. Na lakini pia tunaona kuna neno la amani. Kuna maneno ambayo yanakuja yanaleta kama tunda la Roho, sio? Sasa maneno haya yote yamesemwa. Sasa ndipo nikauliza pengine ni kwa nini maneno fulani yalirudiwa sana katika Biblia? Si kurudiwa rudiwa, yani yamerudiwa katika vijisehemu katika Biblia.
Asante, nashukuru sana. Ni kweli ukiangalia kuna maneno ambayo yamerudiwa na yamepewa mkazo.
Ndio.
Lakini tulipoanza tuliona Biblia ni mpango wa Mungu wa wokovu dhidi ya mwanadamu.
Ndio. Kweli.
Pia inatuonyesha tabia ya Mungu. Unaona? So neno tunaposema kama rehema, ukiangalia Biblia imesema kwamba Mungu ni mwingi wa rehema.
Rehema.
Na by the way, pasipokuwa rehema ya Mungu hatungekuwa tumefika, tungekuwa tumeisha.
Tungekuwa tumeangamia sisi.
Mungu ni mwenye huruma nyingi. Anahurumia watu wengi sana. So naona yanamepewa mkazo kwa sababu yalitaka kuashiria tabia ya Mungu na vile upendo wa Mungu ulivyo katika mwanadamu, na vile ameweza kumvumilia na kutaka aweze kuokolewa, aweze kupata uzima wa milele.
Ndio. Mwalimu, haya maneno ambayo yamerudiwa rudiwa, haya uzuri, utu wema, upendo, rehema, haya mambo yote. Je, sisi ambao tunaishi sasa maisha ya Ukristo yanatuelekeza vipi? Kwa sababu tunaona ndio yamerudiwa tena katika maandiko, sasa yana umuhimu.
Kwanza mwalimu, kuna kitabu nilikuwa nasoma ambacho kilikuwa kinasema, na pia nilikuwa sisitizo umetoka katika kitabu cha Wakolosai 1:27 ambayo inasema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Ndio. Mm. Ya utukufu.
Naona. Kwa hivyo nikiweza kuleta katika mantiki ya hii maneno kurudiwa, ni kwamba Mungu by extension Jesus Christ anataka tuweze kuakisi tabia yake.
Mm. Mm. Ndio.
Na maneno haya mara nyingi yanaelezea tabia ya Mungu, kama vile Mungu ni upendo.
Mm. Kweli.
Naona. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu angependa kupitia kwa neno lake tutakapolifahamu tuweze kukuza tabia yake ndani yetu, na kwa njia hii kusudi la Mungu lipate kutimia, ya kwamba tumemfahamu, na baada ya kumfahamu kupitia kwa kufahamu neno lake vizuri tuweze kuwa na tabia ya Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo maneno haya ya kurudiwa rudiwa maana yake ni kwamba Mungu angependa tuweze kuwa na tabia na mwenendo wake wa upendo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa amani, Mungu ni wa furaha, na Mungu ni mwaminifu.
Ndio. Mhm. Mhm. Sasa tukimuelewa ina maana tuige hizo tabia.
Yes.
Aha. Na Mwalimu Joseph, tunakuta kwamba Biblia pia si kurudia maneno tu ama vitu fulani tu ama dhana fulani fulani, pia ina mpangilio.
Mm-hmm. Kweli.
Aha.
Ni hakika ukisoma katika Biblia kuna sehemu utakuta kwamba kuna mpangilio fulani, kuna kurudiwa fulani, na hata kama ni kurudiwa vile tumesema, kuna mpangilio wa aina yake.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na ni kama tu vile tulisema vile, unajua hii mada tumekuwa tukiangalia vile jinsi Biblia imeandikwa na hali na vile ilivyoandikwa.
Mm. Mhm.
Utakumbuka kama vile Mungu akitaka kuashiria jambo fulani na akitaka liingie katika mawazo ya watu na umaana wake, kuna vile ligewekwa na mpangilio fulani.
Ndio. Mm. Kweli.
Unaona?
Mm.
Ili tuweze kushika jambo fulani ambalo Mungu anataka tulifahamu pale.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, kuna fungu ambalo tunalijua sana. Mwanzo 1
Mm.
mstari wa 27.
Eh, ndio.
Hilo linajulikana na kila mtu. Ukisoma hilo fungu utagundua kwamba yes.
Mwalimu, unaweza sema linajulikana na kumbe kuna mtu ajui.
Aha, hebu lisome tulione pale. Ehe.
Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanaume na mwanamke akawaumba.
Aha. Yes. Aha. Yes. Akawaumba. So ukiangalia pale kuna jina uumbaji limerudiwa mara tatu
Ah. Mhm. Ndio.
katika fungu moja.
Mm.
So kumaanisha kuna kitu Mungu pia alitaka tujue kwamba uwezo wa uumbaji una yeye peke yake.
Una yeye. Mm.
Na mpaka dakika hii uwezo wa uumbaji ni wa Mungu peke yake.
Kweli.
Watu wengi wamekuja na elimu nyingi, wameangalia vitu fulani, wamebuni vitu nyingi, lakini hakuna mtu ameweza kufika uwezo wa uumbaji ambao ni wa Mungu.
Mm.
Unaona?
Mm. Ndio.
Pia ni mafungu mengi. Pia ukisoma kitabu cha Isaia.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Isaia 6.
Mhm. Kuanzia mstari wa kwanza sio?
Ukisoma mstari, anzia mstari wa kwanza.
Inasema Isaia 6 kuanzia mstari wa kwanza inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Yes. Yes. Naam. Mhm. Yes.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Mhm. Mhm.
Kwa mawili alijifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Mhm. Mhm. Angalia. Ukisoma pia hilo fungu lina mpangilio wa aina fulani.
Mhm.
Vile imeandikwa kuna mpangilio wake na maana yake.
Mm. Mhm.
Tumeona malaika pale wako na mabawa 6 vile inafunika, lakini sisitizo pale inaonekana kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu.
Mm. Mm. Mtakatifu, mtakatifu.
Kwa hivyo himizo pale ni utakatifu ambao uko na Mungu peke yake, hauko na mwanadamu, uko na Mungu peke yake.
Mhm. Ndio.
Na ndio naona jambo hilo linarudiwa mara tatu ili msomaji anaposoma agundue kwamba himizo hili ni kwa sababu gani.
Mm. Mhm.
So
Mwalimu Charles, na hakika kuna kitu nataka kuongeza hapa.
Utakatifu una Mungu peke yake.
yes.
Mhm.
Lakini mbona tena na sisi tunaitwa watakatifu?
Mhm.
Najua ni vizuri pia tunapochambua
Hapo ndio tulikuwa tuende.
Kweli.
Mhm.
tunapoitwa watakatifu ni kwamba utakatifu wetu si eti ya kwamba we are originally holy.
Mm.
Maana sisi ni wenye dhambi, lakini tunapompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili 6:2, Yeye asiyejua dhambi, 5:21.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Mm.
Yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi
Mm.
Mm-hmm.
ili sisi wenye dhambi tupate kuhesabiwa haki.
Mm.
Kwa hivyo
Kweli.
Mhm.
utakatifu ambao tunaitwa nayo ni wa Yesu Kristo
Mm.
Ni wa kupitia kwa Yesu Kristo.
ambaye ni mtakatifu.
Kweli.
Mm.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Waibrania katika lugha yao ya kiasili, Kiebrania,
Mm.
Mm-hmm.
njia ambao waliitumia kuweza kuweka mkaso ama sisitizo ni kurudia maneno, kwa sababu hiyo ndio namna ya hiyo lugha.
Mhm. Mm. Mm.
Na tunapoelewa kwamba ni hivyo, tunapoifasiri Biblia inakuwa rahisi na tunaweza kupata maana halisi ya Biblia kwa sababu tumeelewa kwa nini imerudiwa,
Mm. Mm.
Ni kweli.
Mm.
maana ya kurudiwa.
Mm.
Hiyo ndio mantiki ya hiyo neno kwamba kurudiwa kule ni kutusaidia tuweze kuelewa Biblia vizuri katika kuitafsiri.
Kweli. Mm. Mm.
Kweli.
Kuna kitabu kama Danieli 3.
Yes.
Ukisoma Danieli 2, Mungu anamletea Nebukadneza mfalme njozi ama ndoto, alafu anaona sanamu ambayo kichwa ni dhahabu, kifua cha fedha, kiuno cha shaba, miguu ya chuma na miguu ya chini chuma iliyochanganyika na udongo.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. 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 Mm.
Sasa alafu alipopewa tafsiri yake akaambiwa, na wewe mfalme ndiye kichwa cha dhahabu.
Mm-hmm.
Aliposikia hivyo akaenda akatengeneza sanamu sasa ya dhahabu, ndiye asitoke asing'atuke katika uongozi.
Mm. Yeah.
Akatengeneza. Alipotengeza akaambia watu sasa lazima wafanye nini?
Wainame.
Waiabudu.
Mm.
Sasa katika hapo tunakuta kwamba wakati tafsiri yake inakuja ama wakati tunaelezwa katika jambo ile, ukisoma aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, ya saba, 12, 14, 15, inaonyesha kwamba sanamu hii ni aina gani. Unajua, tunaambiwa kwamba sanamu ambaye Nebukadneza alitengeza. Sasa tunakuta kwamba kuna msisitizo wa hiyo sanamu inavyokaa.
Mm.
Nafikiri mwalimu unaelewa mahali naelekea.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mm.
Nashukuru sana pia. Pale pia ukiangalia pale kuna mpangilio mwingine fulani.
Mm.
Kama vile tumesema kuna kurudiwa fulani.
Ndio.
Na ukiangalia katika hili ni ya kwamba mfalme vile aliota ndoto aliweza kusimamisha hiyo sanamu.
Mm. Mm.
Na aliposimamisha hiyo sanamu alitaka watu waiabudu.
Ndio.
Unaona?
Mm.
So hata ule mpangilio pale unaona pale ni ule vile jinsi ya vile mfalme alikuwa ameipanga vile watu wangeenda kuweza kuiabudu.
Mm. Kweli.
Unaona?
Mm.
Na ndiposa unaona ya kwamba kuna mpangilio hata wakati watu wanasemekana watakuja na filimbi, tarubeta, nzenze, zote zimetajwa pale.
Mm.
Ukienda urudie fungu tena unakuta zimetajwa tena, zote zinawekwa pale.
Mm.
So huu mpangilio unaonekana pale ishara ya kuonyesha kwamba mfalme alikuwa amejipanga ili watu waweze kuabudu ile sanamu.
Mm. Mm-hmm.
Ambao tunaona kwamba ibada ama mtu ambaye tunafaa kumwabudu ni Mungu peke yake.
Pekee. Aha.
Unaona?
Mwalimu, mchungaji wetu, tunaona kwamba pia fungu lina muktadha. Hiyo inastahili ieleweke sana kwa sababu kama hatuwezi soma mafungu katika muktadha wake msingi, tutafungua makanisa.
Mwalimu, ni kama ulisoma akili yangu na nilikuwa nangojea unipe nafasi ili niweze kusema hapa.
Mm. Mm. Ndio hii mwalimu.
Unaona sasa, kwa kutoelewa maana ya ile sanamu, Nebukadneza ndiye akajiundia sanamu yake, akasema sasa kwa vile hii sanamu hapa kuna fedha, hapa kuna shaba na udongo, nitatoa hii niweke dhahabu vile Mungu anavyomaanisha, kwa hivyo niendelee kuongoza.
Mm. Ndio. Mm. Kuongoza.
Unaona, ndivyo watu wanapoisoma Biblia wanapoisoma Biblia kwa kutoelewa maandiko, wamejitengenezea sanamu zao, wamejiundia imani zao, naona, kwa sababu ya kutoelewa Biblia.
Mawazo finyo. Mm. Mm. Mm.
Naona kama juzi nilikuwa najadiliana, napenda sana kujadiliana by the way.
Ndio. Mm.
I love that.
Mm.
Ninapokutana na mtu lazima tukae tuongee. Nikiona ni mtu wa kuongea lazima tujadiliane.
Mm.
Nikamuuliza swali, by the way, unajua makanisa yalifungwa sasa, inakuaje sasa unaisoma Biblia vizuri?
Mm.
Ambia hapana bwana, Biblia hii mimi mahali niko tayari nimeelewa vizuri na hakuna kwingine ambao naweza kwenda.
Mm. Mm.
Kamuuliza hata malaika akija, akasema hapana, siwezi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa watu wamedanganyika kwa kutoelewa Biblia vizuri kiasi ya kwamba imani aliyo nayo amekuwa so rich hadi ya kwamba hataki kutoka huko ama hataki kuelewa zaidi ya hiyo.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mwalimu, ni vizuri tunapoelewa mantiki ya andiko, Hiyo msisitizo maanake ni nini? Nebukadnezar alidhani ya kwamba ni ile sanamu ndio inamaanisha itamtoa kwa uongozi. Hakujua kwamba ni Mungu, ni mpangilio wa Mungu. Mpangilio wa Mungu tutaufahamu vizuri ndani ya maandiko ikiwa tutasoma na kuweza kuelewa mantiki ama muktadha wake katika maandiko.
Wake. Hapo hapo nakurudisha mwalimu. Ukisoma katika Mwanzo 1:27 tulioisoma, ikasema na Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, mume na mke
Aliwaumba.
aliwaumba. Sasa swali tunauliza, ukienda katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo 2 ukianza 19 inasema na Mungu akaona kwamba si vizuri mtu kuwa peke yake, akamuumba mwanamke.
Mwanamke.
Sawa? Ama akatoa akamfanya akalala usingizi, akatoa ubavu mmoja akamuumba mwanamke. Ukienda katika Mwanzo 5 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu akawaumba watu kwa mfano wake, mume na mke akawaumba, akawaita Adamu. Mwalimu, kama tu katika kuangalia Biblia hivi huenda nikachanganyikiwa kama sitapewa mwongozo nielewe mbona huku inasemekana amewaumba mume na mke. Nikienda sura ya pili tena mke anaumbwa. Nikienda sura ya 5 tena ni kama aliwaumba. Sasa nashindwa Adamu ni wangapi? Wanawake aliwaumba ni wangapi? Endelea mwalimu.
Kuna lile andiko napenda kusoma sana, Isaya 28:10.
10.
Inasema andiko juu ya andiko, kanuni si ya kanuni.
Kanuni juu ya kanuni.
Tena inarudiwa rudiwa tu, inarudia rudia huko kidogo.
Hapa kidogo.
Sasa mwalimu, ni vizuri tuelezee kwamba uumbaji ni mmoja, sio eti kuna three historical accounts. Wale wasoma wanasema three historical accounts. Mungu amemuumba mwanadamu katika Mwanzo 1 ameeleza kwa muhtasari tu vile vitu vyote vilivyoumbwa.
Ndio.
Akicha Mwanzo 2 anaelezea the process ya hiyo uumbaji, vile alivyomuumba mtu. Sasa wanyama hawako, sasa anarudia mtu.
Kweli.
Na pia inatusaidia kuelewa kwamba Mungu anaporudia tena kuhusu uumbaji wa mwanadamu, ina maana kwamba huyu mwanadamu anampenda, ni sisitizo tena.
Kweli.
Unaona? Ndipo tunaona kwamba sasa Mungu hapa anafafanua zaidi jinsi alivyoumba huyu mwanamume na mwanamke. Sasa hapa katika Mwanzo 2 anaelezea alifanyaje.
Ndivyo alivyo, vile alimuumba mtu.
Sasa alimuumba mtu alafu akamuumba mtu kwa udongo. Na pia hapa mwalimu, ni vizuri tuelewe Mwanzo 2:7. Kuna watu wengi wanasema kwamba kuna mtu ni sehemu tatu, kwamba kuna mtu ameumbwa
Yeah. Lakini hapo imesema na Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai katika pua lake, na mtu akawa nafsi hai.
kisha akawa nafsi hai. Kwa hivyo mtu ili aweze kuwa hai vile alivyo ameumbwa kwa material mbili. Na material moja ikitoka si mtu tena.
Sio mtu tena.
Yaani pumzi ikitoka anabaki ni mtu ambaye ni mufu,
Ni kweli.
Kweli.
si nafsi iliyo hai.
Nafsi iliyokufa.
Sasa mtu, mafundisho ya kwamba ni vizuri tujue kwamba mafundisho ya kwamba mtu anapokufa kuna mtu mwingine anatoka ndani yake anaenda mbinguni,
Wanasema kuna nafsi, yani kwa kizungu inaita soul.
soul ambayo inaenda mbinguni. Hiyo mwanadamu ndiye soul tayari. Nafsi iliyo hai.
Wakati anaongea hivi ni nafsi iliyo hai.
Sasa hii ni nafsi iliyo hai sasa ambayo imeumbwa kwa udongo na kwa pumzi. Kwa hivyo hapa sura ya pili Mungu amefafanua zaidi. Okay.
Na tukisoma Ezekieli 18:4 inasema nafsi hufa.
Kila nafsi itendao dhambi itakufa.
Yeah, hufa.
Maana yake ni kwamba nafsi ni mtu. Na pia hiyo neno nafsi wakati mwingine inatumika spirit ama roho. Kila roho itendayo dhambi. Ni vizuri tuweze kuelewa kwamba hii roho ni huyo mtu ambaye ameumbwa kwa udongo na pumzi ya uhai. Yes.
Mwalimu, najua unataka kuongeza kitu.
Ni kweli.
Aha.
Yes. Ni pia mimi nikaweka mkazo kama vile mwalimu mwenzangu amesema. Na nikiangalia katika sehemu hii ndio kuna shida kubwa sana. Kwa sababu inasema text at context. Ama mafungu na muktadha. Na ni vizuri sana tuweze kuelewa tunapoisoma hii Biblia. Tukikosa kuelewa mambo hayo, Biblia haitatusaidia. Inaweza hata kutupoteza.
Kweli.
Tunaweza anza kuanza mafundisho ambayo hayako ndani ya Biblia. Tunaweza anza kuweka misingi mingine ambayo ukiangalia katika Biblia haiko.
Haipo.
Kwa mfano, kuna fungu watu wamezoea kulisoma sana katika kitabu cha Luka. Wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa pale msalabani. Unaona? Alisulubishwa katikati ya watu wa wawili.
43. 23, 43. Ambayo hiyo kali sana hiyo.
Unaona, alisulubishwa katika Katikati ya waizi wawili.
Ndio.
Ni kweli? Na mmoja akamwambia unikumbuke katika ufalme.
Katika ufalme. Yesu akamwambia, alimwambia amin amin nakwambia leo.
Akamwambia hivi leo
Amin nimecorrect. Amin amin nakwambia leo hivi nitakuwa nawe paradiso.
Leo hivi tutakuwa naye paradiso. So watu wengi utakuta watu wengi wakifundisha wanasema huyo mwizi alienda mbinguni siku hiyo hiyo.
Alienda paradiso.
Unaona? Lakini ukisoma hilo fungu utaona kwamba, na ukichunguza Biblia kwa uzuri na kwa upana utaona hapa na pale, kama vile tunasema andiko juu ya andiko, kanuni juu ya kanuni.
Hapa na pale. Kanuni.
Kidogo.
Unaona? Na Biblia yote kama vile tulisoma juzi tukaona ya kwamba lazima Biblia yote ikubaliane katika jambo fulani.
Kweli.
So ukiangalia jambo hilo ni sio kusema hakikisho lilikuwa la siku ile. Hakikisho Yesu alimhakikishia ya kwamba utaingia paradiso. Hakikisho ilikuwa siku hiyo. Sio kusema siku hiyo ndio agenda.
Mbinguni.
So ndio naona kwamba hapa lazima tukue makini sana tunapoangalia mafungu na muktadha. Kama vile mwalimu ametokea kusema pale katika kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Unajua watu wengi ambao hawakubaliana na kitabu cha Mwanzo ni kwa sababu hawaelewi mafungu na muktadha. Hiyo ndio shida peke yake.
Mwalimu, kuna wakati ulisema tukianza kwamba Biblia haikuwa na viashiria. Nafikiri jambo analolileta inaelekea ni mambo ya viashiria.
Kuna kiashiria hapo.
Sasa Biblia haikuwa na viashiria mpaka miaka ya 1500s ndio sasa viashiria vikaja.
Yeah.
Pengine mtazamaji ingekuwa vizuri aelewe jambo kama hilo.
Maana tunazungumzia kufasiri Biblia.
Kweli.
Na ni vizuri tuweze kuelewa kwamba kweli haikuwa na commas. Unajua ukisema viashiria kidogo hii lugha ya Kiunguja ya punctuation kwa Kizungu ndio watu waweze kuelewa.
Punctuation kwa Kizungu.
Ni kwamba hiyo koma iko misplaced. Maana hakikisho lilikuwa la siku ile pasipo.
Imewekwa mahali pasipo.
Naona. Sasa na kwa sababu watu wamechukua mafundisho ya Wagiriki. Yes. Filosofia ya Wagiriki.
Falsafa.
Kwamba falsafa ya Wagiriki kwamba mtu ni nafsi tatu. Naona. Sasa imeletwa, wamefanya what we call exegesis. They read into the Bible. Sasa wanasema hiyo fungu iko sawa kabisa. Mtu akifa anaenda wapi?
Enda mbinguni.
Mbinguni. You see now we do wrong application kwa sababu tumeelewa vibaya, hatujaelewa context.
Anaenda mbinguni. Sure.
Ukweli ni
Mwalimu, kuna pia kuna mafunzo ya dunia hii ambaye yanakuja kuingizwa katika Biblia. Na tukisoma Wakorintho wa kwanza 1:20, nafikiri tunaanzanga 18 tukiwa huko nje kwamba sio nini neno la msalaba. Lakini 20 anasema kuna wisdom ya dunia hii, yani kuna hekima ya dunia hii.
ni upumbavu. Hekima ya dunia hii.
Mwalimu, pengine upige msasa area hiyo kabla tumalize.
Ni sawa, nilikuwa naelekea huko. Huyu ni Paul anajaribu kutuelezea kwamba ni vizuri tunaposoma Biblia tuielewe kulingana na vile imefunuliwa.
Ndio.
Maana hekima ya dunia hii ni kama upumbavu mbele za Mungu.
Kweli.
Naona mambo ya kiroho hueleweka kiroho na mambo ya kiasili mtu wa akili ya kiasili hawezi kuelewa neno hili. Ukweli ni kwamba unapoangalia context ya hiyo fungu anasema kwanza ni kwamba Yesu hakuenda mbinguni siku ile. So yule mwizi kwenda mbinguni siku ile haiji.
Ukisoma.
Aje.
Na hatujui kama alikufa, maana baada ya Yesu kufufuka kuna watu wengi walifufuka pamoja naye wakaenda mbinguni.
Ndio.
Naona sasa kama alikuwa amekufa na amezikwa labda angeenda.
Ama kama alifufuka hiyo wakati.
Kama angefufuka siku hiyo, maana walionekana mjini.
Lakini tunaona baadaye kwamba Yesu alikufa mbele yao. Na Yesu alipokufa ndio watu walifufuka. Sasa yeye hawezi kuwa mmoja wao kwa
Wale
Wale, naona sasa.
sababu wao walifufuka kabla.
amekufa.
Hakikisho ilikuwa na siku hiyo, maana alikubalika, lakini katika ufufuo labda atafufuliwa na watakatifu wengine.
Asante. Asante.
Sasa hivyo ndivyo tunavyoweza tunapoangalia the context ya andiko ama muktadha wa Biblia yote ama fungu fulani la Biblia, inatusaidia tusije tukaweka maana yetu ndani ya maandiko tu, Biblia itupatie maana yake.
Ya maandiko. Asante mwalimu. Mwalimu, muda wetu umeisha. Nataka mpige msasa sehemu ya mwisho. Mtazamaji, nafikiri mambo anayoyasema inaeleweka. Ukisoma Yohana 20:17 namuonyesha Yesu anamwambia Maria, sijapaa kwa baba yangu. Sasa hakuwa ameenda. Hiyo ni siku ya tatu baada yake kufa. Sasa ule mwizi hangeenda peke yake mbinguni, alikuwa apelekwe na Yesu. Na Yesu tu ndiye atapeleka watu mbinguni. Sababu hiyo siku hata waliofufuka pale siku aliokufa walienda Jumapili, siku ile alienda ndiye alienda nao kama uzao wa kwanza ama first fruits.
Mazao kwanza.
Matunda
Matunda, Mwalimu Joseph, tunaelewa kwamba katika Biblia kuna vitabu.
Naam, naam.
Na hivi vitabu vina Vina hotuba ambayo inaleta ama vitabu vina ujumbe ambao tofauti ambayo tunapata kutoka kwavyo.
Ni kweli. So ni vizuri kama vile tunaendelea kusema tuelewe kwamba vile Biblia iliandikwa, vitabu viliandikwa kwa sababu yake. Kwa mfano, kuna vitabu ukiangalia katika ndani ya Biblia ni vya historia.
Kweli.
Unaona? Vinaangazia historia ya zamani na mambo kutoka zamani. Vitabu kama za Wafalme, vitabu kama mambo ya nyakati, yanazungumzia mambo ya zamani na historia.
Ndio.
Kuna vitabu vingine zinazungumzia kuhusu sheria na Torati.
Ndio.
Unaona? Kama vitabu vya kwanza 4. Unaona kwamba zinazungumzia sana, zinaegemea sana na kuhimiza sana mambo ya sheria na Torati. Pia kuna vitabu ambavyo vimeandikwa kupitia Zaburi.
Ndio.
Tunaziona ziko katika pale ndani ya Biblia kwamba zinazungumzia ama maandiko yake na ujumbe yake unapitishwa kupitia Zaburi.
Ndio.
So tunapoisoma Biblia ni vizuri kuelewa kwamba imeandikwa kwa mpangilio huo. So unaposoma Biblia itakuwa urahisi kuelewa kwamba hiki kitabu kinazungumzia historia, hiki kinazungumzia sana kuhusu sheria na mambo fulani. Na Biblia imeandikwa yote kwa jumla. Na utakuta kwamba hata Yesu alipokuwa anazungumza aliweza kusoma kama kitabu cha Marko 12. Utaona kwamba Yesu alizungumza akasema kwamba hamkusoma vitabu vya Torati ambazo viliandikwa na Musa. Unaona? So ni kusoma ni kuonyesha kwamba Biblia imeandikwa pia na mpangilio huo huo ya kwamba vitabu zimewekwa, kuna za kinabii, kuna za Injili, kuna zile za kufunza mambo kwa barua, unaona? Zimeandikwa jinsi ile.
Asante. Mwalimu, malizia sasa.
Ni kweli ni kwamba tunapofasiri Biblia, usisome andiko kaanza kulifasiri tu bila kuelewa kwamba this is an historical book.
Yes.
Bila kuelewa. For example, watu wanasoma kwamba katika Zaburi eti Daudi alijesa mpaka
Hiyo ni katika
mambo ya nyakati, Wafalme mpaka nguo zikamtoka.
Wafalme wa Pili 6. Wafalme wa Pili 6:14.
Kwa hivyo tukicheza ndani ya Biblia, ndani ya kanisa, hata tucheze mpaka nguo sitoke, hakuna shida, maana Daudi alifanya hivi. Unaona, sasa umefanya application, wrong application, kwa sababu ni vizuri uelewe kwamba hii imeandikwa si eti ya kwamba alikuwa katika hekalu akiabudu. You know, kuna mambo ambayo tunaita the social aspect of the Bible.
Alikuwa anasherehekea.
Wa saburi zingine zimeandikwa, walikuwa wanasimba hizi saburi katika mambo ya kawaida, sio katika ibada.
Kweli.
Ni vizuri unapoelewa andiko fulani limeandikwa kwa kusudi fulani. Maana kuna watu wengine husema kwamba hawa Waadventista wa Sabato, hawa Sabato hawa wanasema hawaabudu sanamu. Wanaweka wanyama, wakihubiri wanasimamisha wanyama, machui wengine wakubwa wakubwa. You know, ile wale wanyama inaitwa symbolic language. Kwa hivyo Biblia pia iko na symbols, iko na dreams, iko na songs. Naelewa, iko na nyaraka. Kwa hivyo ni vizuri unaposoma andiko ujue the genre.
Kweli.
Inaitwa sio hiyo jina, unaweza kusema genre ni genre, genre. Genre maana yake ni kwamba ile andiko asili yake ni nini na maana yake ni nini, ili kusudi unapofanya application uweze kupata maana halisi ya andiko hilo bila kupotosha.
Ni nini? Asante.
Lakini mwalimu mwenyekiti, ni kwamba mada kuu tangu mwanzo mpaka mwisho ni wokovu.
Ndio. Ni wokovu.
Ni wokovu. Iwe historia.
Haya yote tunayosema mtazamaji, maana yake kuu ni wokovu ulio katika maandiko.
Yes.
Kwa sababu tunaona katika maandiko kuanzia mwanzo mpaka mwisho ama mpaka Ufunuo, kusudi la Mwenyezi Mungu ni ya kumwokoa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Na tunaona kwamba tunamuona Yesu mpaka kuanzia mwanzo anapotangaza kuja kwake na kufa kwake, anatangaza katika Mwanzo 3:15. Na tunaona mpaka mwisho anapookoa watu wake na kuwachukua katika uzima wa milele. Hiyo ndio mada kuu. Ndio maana mambo haya yote yamewekwa katika msururu fulani ili yapate kueleweka. Na nafikiri walimu wameshaeleza vizuri, wameonyesha muktadha wa maandiko, wameonyesha kwa nini vitu vingine vinarudiwa, wanaonyesha maana ya kila neno na utajiri wa maneno fulani yaliyotumika katika matni yake msingi ama lugha msingi. Vitu hivi vyote vina sababu kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kila andiko lina pumzi yake, na kwamba watu wote waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi neno hili linaweza kutubadilisha, ni upanga ukatao kuwili, na kutubadilisha inamaanisha kwamba itatutoa katika hali ya dhambi na kutuweka katika maisha ya utauwa ya Kristo, tuishi kama waongofu, tukamtukuze Mwenyezi Mungu ili atakapokuja asije akatuacha.
Walimu, asanteni sana kwa kazi nzuri. Mwalimu Joseph, tunakuomba ukatufungie kwa ombi.
Asante. Tushukuru na tuombe. Mungu wetu unayetupenda sana, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi nzuri umeweza kutupatia tukaweza kulichambua na kuliangazia neno lako. Lakini sisi hatuwezi, tunaomba kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu aweze kutufunza, aweze kutuonyesha, aweze kututafsiria ili tuelewe kusudi la neno hili. Na zaidi ya yote Mungu wetu likaweze kutuandaa unaporudi hivi karibuni mara ya pili. Saidia hata mtazamaji ambaye ameweza kulipokea neno hili, anapolitafakari akuwe na Roho Mtakatifu aweze kumfafanulia na kumwonyesha mapenzi yako. Endelea kutubariki sisi wote, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji. Mada hii yetu ama kipindi hiki kitarudiwa asubuhi na ndugu yetu Tabnacha Odor atakuwa na walimu wengine, na ninajua kwamba bado utafaidika, na hata sasa usitoke, kwa sababu bado tuna vipindi vingine tu ambavyo ni vizuri vitakubarikia. Mungu akujalie na uwe na weekend yenye mibaraka.